Tunaomba njia.
Kama marehemu amejinyonga.
Yule baada ya kusema kwamba kuna watoto kule, amesema kuna mtu ambaye hebu twende mje muangalie, na mimi nikamwambiaje, mwingine anayetoka kwingine huko nani aje nyongee kwenye nyumba, hebu twende tukaangalie. Ndio tukaenda yeye na mimi kuja kuangalia chumba cha kulia kuingia, nikamwambia mbona hamna kitu, leo unakuwa unadanganya, unaona?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kasema angalia huko, kuja kucheki mwingine, akasema bwana mzee mwenye nyumba huyu Chibupa.
Okay.
Naona
Na amejinyongea kwenye chumba gani? Je, nyumba ya kuishi au ni nyumba ya biashara?
ile ilikuwepo ni nyumba za kwake, ila zamani ilikuwa ni biashara. Nyumba kubwa ya kwake hiyo huko, ila hizo ni kama biashara hiyo.
Okay. Lakini ninyi kama wakazi wake na nafikiri mnavyo.
Naitwa Benjamin Sinjira, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ng'ambo.
Mm. Naam.
Tukio letu lililotokea hapa ni ndugu yetu ambaye sasa amekuwa marehemu Chibupa.
Naam.
Asubuhi kama kawaida, walijua kama familia walijua kwamba huyu mtu anakwenda kazini.
Mm.
Hivyo watu wakaendelea na shughuli zao kama kawaida, kama zile familia, watoto wameenda shule. Lakini baadaye wakaanza kupata simu kutoka ofisini kwake kwa maana ya kumuulizia marehemu Chibupa.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye familia ndio inashtuka, inaangalia sasa huyu mwenzetu kama hajafika kazini, inawezekana atakuwa wapi? Kutoka wanaona pikipiki lakini mtu hawajamuona.
Mm.
Then baadaye wakaanza kumtafuta kwa kutumia namba yake, kutumia simu.
Mm. Naam.
Na baadaye watoto wakaanza kugundua kwamba kuna mlio wa simu huko maeneo ya eneo lake la biashara ambayo ni tuseme kama ni kaunta yake.
Mm.
Basi baada ya kwenda kule kule wakakuta mwili, mtu ameamua kujinyonga.
Na wenyewe wanavyosema kwamba jana labda alikuwa kwenye hali gani?
Wao wanadai alikuwa na afya njema na alimaliza tu shughuli zake kama kawaida. Hili jambo limekuwa ni ghafla kwao.
Na alikuwa ni mtumishi wa halmashauri, mtumishi wa serikali.
Alikuwa ni mtumishi wa
Alikuwa idara gani?
kifupi mimi binafsi sijaelewa haswa idara aliyokuwa akifanya, lakini ninachojua yeye alikuwa ni mtumishi wa halmashauri ya Mpwapwa mjini.
Okay.
Ndiyo.
Na wewe kama mwenyekiti sasa, siku hizi kuna matukio mengi sana watu kujichukulia kujinyonga. Unafikiri nini shida ambayo ipo labda watu waifanyie kazi? Nini changamoto ambayo inakabili wazee, watoto, wakina mama siku hizi watu wamekuwa kuchukulia maamuzi ya kujinyonga? Nini shida ambayo au kunywa sumu na vitu vingine? Nini ambayo unafikiri shida ipo na ifanyiwe kazi?
Ya shida nafikiri ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi, labda wenzetu wa kisaikolojia watusaidie. Unapokutana na tatizo ambalo unaliona liko nje ya uwezo wako, usibaki nalo kimya.
Mm.
Inawezekana ungekutoka katika social affairs, labda katika maeneo mengine, na ukawa mwazi ukaeleza kitu ambacho kimekuwa kinakuuma ndani ya moyo wako, huenda ungeweza kupata mwarobaini, kwa maana ungepata ushauri na saa, labda ungeliona wewe kwako ni kubwa, lakini kwa wenzako linakuwa ni rahisi. Nikichukulia tu mfano wa huyu mtu ambaye mimi ninavyomfahamu, sio mtu labda mwenye matukio ujue kwamba atakuwa anadaiwa, sio mtu ambaye unasema familia yake anaishi katika maisha ambayo labda kuna conflict kati ya yeye na mkewe.
Mm.
Ni watu ambao wanaonekana ni watu wako tu kawaida, wanaishi maisha ya kawaida.
Na mimi ni mzee wa kanisa, lakini ni mzee wa kanisa mwenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo jana Jumapili tu alikuwa zamu, ametuhudumia tu vizuri.
Mm.
Kwa kweli katuhudumia tu vizuri, tumeondoka baada ya kwanza tumemaliza, basi tukaachana. Sasa mambo yaliyoko kwenye moyo wa mtu huwezi kujua. Yaani tu ametuhudumia vizuri.
Na kwa jana mlivyokuwa mnamuona alikuwa kwenye mazingira yepi?
Yuko vizuri tu mbona.
Na
Mpaka yani yeye akiwa mzee wa kanisa, zile kazi za kuwapa hata viti labda waliochelewa, kuwaonyesha sehemu ya kukaa, anafanya tu ile kazi.
ndio.
Wale ambao walikuwa wamekaa pale wamesahau labda bahasha zao za sadaka, anaenda anawachukulia, na aliwachukulia wengi tu, akawa na jina fulani anachukulia anampa. Ukishamaliza pale sadaka, si unajua kuna kuombea, yeye ndio anabeba ile chombo cha sadaka wanaombea, yeye tu vizuri.
Okay.
Sasa kwa kweli
Na mzee Mtwanga, wewe ni mtaalamu wa masuala ya afya lakini pia masuala ya akili. Nafikiri siku hizi kuna matukio mengi ya namna hiyo. Nini kinawakumba watu siku hizi?
sasa kwa wengine sio, lakini kwa huyu bwana alivyokuwa, kwa kweli siwezi kusema chochote kwa sababu alivyokuwa mtu alikuwa tu ametulia. Sasa kwenye moyo wa mtu ndio, lakini kwa jinsi alivyokuwa alikuwa tu mtu mtulivu.
Sawa sawa.
Si unajua kwamba ni mtumishi wa serikali. Yaani tu ni mtu mzima ambaye ametulia katika wazee kanisa, huyu ametulia. Na sasa namfahamu kwa sababu huyu mzee wa kanisa, lakini sio mzee wa kanisa tu. Mzee wa kanisa ambaye tuko jumuiya moja. Yaani tunatoka kwenye jumuiya moja ya Galilaya.
Sawa sawa.